Mzee wa mashuka.
Naam, naam.
Mambo vipi?
Kama kawaida ndugu yangu za miaka.
Yangu una vibe leo. Hiyo inaitwaje?
Hii.
Yaani umejinyosha nyosha ndio inaitwaje?
Yani hii inaitwa kwamba uchizi vunga njoo, wananchi tunakungoja.
Nini?
Uchizi vunga njoo, wananchi tunakungoja.
Uchizi Vunga unamtaka eh?
Yaani nakwambia hivi, yes anajiita chizi, sisi tunajiita kwamba ndo watibu wa matibu, yani sisi ndo milembe ya machizi.
Kwa hiyo leo ndo mnamtaka.
Sisi tunataka tuseme kwamba kwa sababu tulikuwa tumjui. Tulikuwa tumjui siku ile ndo tumemjua Uchizi Vunga. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba leo na amekuja Milembe.
Leo ndo milembe.
Leo akaja Milembe. Kwa sababu siku zote kwa tutampa funguo, tutachora mlango. Kwamba je, kati ya hapa na hapa mlango ni upi? Sasa atakao ung'ang'ania ndo huo ufunguo utakuwa nao mimi.
Haya bwana, wananchi, inaonekana tayari matumaini ni makubwa kwenu. Hii inaashiria nini mzee wa mashuka? Mapema sana.
Hii inaashiria kwa sababu tumepoteza kule mechi moja, mechi ya kwa dakika 90 tumepoteza goli moja. Tunasubiri dakika 90 za mwisho tuweze kufanya maajabu ya dunia. So maajabu ya Tanzania, maajabu ya dunia. Kwa sababu sisi kama ni meza, kama kapeti, kama sijui nini, kama sisi tunataka tupindue meza, kama kapeti tunataka tulichane chane. Kwa sababu sisi hapa tulicho nacho sisi hatuna cha kupoteza kwao. Sisi tunatafuta ushindi, hatutaki sare, wataki kufungwa. Tunataka ushindi. Kwa sasa ushindi tuliokuwa nao ndio maana mashabiki inabidi tuwe na vibe mwanzo mwisho. Tunapoingia uwanjani tuhakikishe kwamba tunashangilia mwanzo mwisho.